Harakati za Bongo.
Nadhani ni advantage kwetu, lakini pia inaweza kuwa disadvantage, lakini kwa sababu walimu ndo wanajua wanafanya nini, kwa hiyo tuwaachie walimu, lakini nimeona vijana wenyewe wanasema wako tayari kwa timu yoyote. Timu yao kama wanavyojua, hii timu tumeilea muda mrefu, miaka mingi, na sasa hivi wanaleta matunda. Mimi niseme tu tuwe na utaratibu huo, tuunge mkono utaratibu, wadau wengi tusaidiane, kwa sababu tunatakiwa tutengeneze wengine, lakini pia na hawa vijana wawe na mwelekeo mwingine. Wale walioshiriki wakati ule sasa hivi wengi wao wako kwenye under 23, wako kwenye under 20, wengine wanacheza timu za ligi kuu, lakini kuhakikisha kwamba tunawatumia ili tusiweze kuwapoteza vipaji hivi, kwa sababu tunawahudumia, tunawagharimia kwa muda mrefu na wanakaa pamoja kwa muda mrefu. Ni vizuri wakawa wanacheza ili waweze kuwa makini zaidi.
Tunakuwa wenyeji wa mashindano makubwa barani Afrika kama haya ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Ni heshima kubwa kwa serikali ya awamu ya tano, na kama nilivyosema pale, tunawahakikishia wenzetu nchi zote 8 zitakazokuja hapa, na vile vile wawakilishi wa UEFA, FIFA na mashirikisho mengine yote duniani watakao kuja hapa, tunawahakikishia usalama wa 100%. Unajua nchi yetu ni salama sana, lakini vile vile na ukarimu wa Tanzania, lakini pia wategemee lugha ya Kiswahili. Watakuwa wametoka kwa wamejifunza angalau jambo, habari. Lakini kwa upande wa mchezo, timu zote 8 ni mabingwa. Lakini kama alivyosema Jokate leo, nimefurahi sana kwamba sawa, mashindano ni magumu, lakini Tanzania ni timu ngumu zaidi. Kwa hiyo tunategemea mashindano mazuri. Tutawahamasisha Watanzania waingie kwa wingi uwanja wa Taifa na viwanja vingine ambavyo tulikuwa tumesha teua kufanyia mashindano haya. Tuweze kuwatia moyo hasa vijana wetu wanapocheza, na hayo tunafanya mapema sana, na mimi nina uhakika kuna kitu kinaniambia tunabaki na hilo kombe hapa.
Harakati za Bongo.